Katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie uwe hodari. Mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie uwe hodari. Wangapi ni mahodari humu ndani? Hebu mwambie jirani yako, na wewe. Hebu muulize, wewe ni hodari? Anasemaje? Swali la pili muulize, ni hodari katika nini? Wengine ni hodari kula, wengine kulala, wengine ni hodari umbea. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Hebu nisikie amina kubwa mahali hapa. Mstari wa pili anasema hivi, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi waaminifu watakaofaa kufundisha na wengine. Paulo anamwambia Timotheo, kuna vitu nimewekeza ndani yako kwa lengo moja tu, na wewe ukawekeze ndani ya wengine. Wadada, mmekuja hapa, kuna vitu kwa miaka utakayokaa hapa vinawekezwa ndani yako, ili ukirudi kule kwenye jamii uende ukawekeze kwenye jamii. Lakini Mungu anaangalia mtu mwaminifu ambaye atawekeza ndani yake na yeye akawekeze ndani ya wengine. Kuna bahari iko Israeli inaitwa bahari ya chumvi au bahari mfu. Kwa nini ni bahari mfu? Kwa sababu inaingiza lakini haitoi. Maji yanayoitwa maji mafu ni maji ambayo yamefika mahali yakatulia, hayatembei. Lakini maeneo yote ambapo maji yanaingia na maji yanatoka, ndani yake kuna viumbe hai, vitakaa humo ndani, vitazaliana. Lakini kwenye ile bahari mfu hakuna kinachozaliwa ndani yake. Wafanyabiashara huwa wanatoa hela ili wapate hela. Ndio maana ikaitwa mzunguko wa pesa. Atachukua hela, atalipa tiketi ya gari, atakwenda kama ni Mwanza au ni Dar, au kama ni tiketi ya ndege aende Dubai, aende akawape hela, wampe vitu, alafu avilipie hela ya usafiri, alafu aje aviweke dukani kwenye chumba ambacho amelipia hela, alafu anakaa humo ndani, alafu na wewe unakwenda kumpa hela ili akupe vitu, na yeye anachukua tena hela anaipeleka kununua vingine ili na wengine wamletee hela. Wale wote wanaochukua hela alafu wakaweka benki kwenye akaunti ya akiba na hela ile haizunguki, jambo la kwanza, fedha ile hupoteza thamani. Jambo la pili, fedha ile haiongezeki. Tunatarajia vile ambavyo walimu wenu wanawekeza ndani yenu, kesho utakaporudi mtaani uende ukatoe na visibaki ndani yako. Mwambie jirani yako, tangu umekuja hapa shule umewekeza kiasi gani? Kama hataki kuongea na wewe, mpige begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Mwambie umewekeza kiasi gani tangu umekuja hapa shule. Angalia mstari wa 3. Anasema hivi, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Maana yake ni hii, Ukishajiandikisha kuwa askari, lazima umaanishe kuwa askari, kwa sababu mbele kuna vita, mbele kuna mapambano. Alafu bahati mbaya sana adui huwa hajaribishi, huwa anapiga na lengo lake ni kuua. Kwa hiyo askari yeyote anayeandikishwa kuwa askari huhakikisha amekaa vizuri kwenye mafunzo ya uaskari, ili kesho akiingia vitani mtu huyu akapate kuwa na matunda katika vita ile. Moja, alinde uhai wake. Mbili, aletee nchi yake ushindi katika vita ile. Kwa lugha nyingine ni hivi, umeamua kuja hapa shuleni, maanisha kilichokuleta hapa shuleni, kwa sababu kesho kuna maisha yanakusubiri na yanasubiri kile ambacho kimewekezwa ndani yako baada ya kuwako hapa shuleni, kwa hiyo miaka ambayo umekuwako hapa shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate vizuri. Angalia mstari wa 5 pale unasema namna hii: hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Ninawaambia namna hii wanafunzi, mnaenda kupokea matunda katika jina la Yesu Kristo. Ninarudia tena, kuna matunda yako mbele yenu, mnaenda kuyapokea katika jina la Yesu Kristo. Miaka ambayo mmeitumia hapa shuleni inaenda kuwazalia matunda na mnaenda kufaidi matunda hayo. Maana Paulo anasema mkulima ambaye amelima lazima apate fungu la matunda. Kile ambacho umekipanda mahali hapa shuleni unaenda kukifurahia baada ya miaka sio mingi utakapokuwa umerudi mtaani. Maana sio tu kinaenda kuwa faida kwako, bali kinaenda kuwa faida kwa familia yako na kinaenda kuwa faida kwa jamii inayokuzunguka. Yule aliyenielewa aseme amina. Angalia mstari wa 7 unasema namna hii: yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hebu nisikie mtu mmoja aseme akili. Sema kwa afya, akili. Sema kwa sauti iliyoshiba, akili. Paulo anasema Mungu atakupa akili katika mambo mangapi jamani? Yote. Narudia tena, Mungu atakupa akili katika mambo mangapi? Yote, ikiwamo hata hapa shuleni. Wangapi wanapenda kuwa na akili sana? Hiyo amina imekaa vibaya. Hebu sema amina iliyojaa. Wale tu wanaotaka kuwa na akili wampe Yesu makofi mazuri sana mchana wa leo. Na ni maombi yangu na dua yangu, Mungu akakupe akili katika masomo yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudia tena, ndugu wananchi, ni maombi yangu na dua yangu, Mungu akupe akili katika masomo yako kwa jina la Yesu Kristo, ukafaulu na kuendelea, sio tu kuishia hapa, hapana, ukaendelee mbele, uende elimu ya juu na ukafanikiwe, ukayaone matunda yako katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie anaongea habari zangu. Mwangalie usoni, alafu ongea kama mtu anayejiamini, mwambie anaongea habari zangu. Mwalimu Nyerere alisema Tanzania tunakabiliana na maadui wakuu wangapi? Watatu. Wa kwanza nani? Umaskini. Wa pili nani? Ujinga. Wa tatu nani? Maradhi. Mwingine anasema njaa kwa sababu tu hakushiba asubuhi, muone sura yake. Sema umasikini. Ongea basi kama mtoto wa kike. Sema umasikini. Sema maradhi. Sema ujinga.
Nimwambie ujinga. Haleluya. Hapa shuleni kuna mmoja naona ameshikwa na wengi, inaonekana ana ujinga. Inaonekana ana ujinga, yani ujinga unaofaa kwa matumizi yake. Okay, hapa shuleni tumekuja kwa jiwe moja, tunapiga hao ndege wote watatu. Wangapi wana ndoto za maisha? Kuna mahali fulani unaenda. Hebu mwambie jirani yako wow. Alafu muulize una ndoto gani shoga? Akwambie sasa na ndoto gani? Nimemwona mmoja anaongea tena kwa mbwembwe kweli, na ndoto ya kuuza baa. Hebu mtu mmoja aseme ishindwe hiyo kwa jina la Yesu. Wangapi mna ndoto kuna mahali unaenda? Haleluya. Kama kuna mahali unaenda, huwa nawaambia wanafunzi mara nyingi maneno haya. Muda ambao unao hapa shuleni sio wa kuspend, ni muda wa kuinvest kwa ajili ya ndoto yako. Kuna ndoto inasubiri kutimizwa kule mtaani. Ukiona kuna binti hapa ana simu aliyoficha kwenye sanduku na ndani yake kuna memory card na imejaa picha za ngono, ujue huyo, kuna watu wawili Biblia inaongelea. Kuna mtu mjinga, hebu sema mjinga. Mjinga sio tusi. Kuwa mjinga maana yake hauna ufahamu kwenye eneo fulani, lakini ukipewa elimu kama ulivyokuja, ule ujinga unaondoka. Kuna mtu mmoja anaitwa mpumbavu. Mpumbavu, Biblia inasema hata ukimtwanga kwenye kinu akija kuibuka kaupumbavu bado kako pale pale. Sasa ukiona kuna mtu amekuja shule na ni mpenzi wa picha za ngono, huyo sio mjinga, ni mpumbavu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kwa huu mnuno inaonekana anaongea habari zako. Wale tu wanaonielewa hebu waseme amina. Mara nyingi nimesema namna hii, ikifika saa 4 usiku, muda wa prep umeisha, unapopanda kwenye kitanda chako fanya tathmini kwa siku hiyo, tangia asubuhi mpaka jioni, vingapi umeviruhusu viwe installed, viingie kwenye ufahamu wako. Kuna watu ukifanya tathmini utakuta una nusu debe la mchele na una magunia 10 ya pumba, ujue umekula hasara. Wewe sio mjinga, kuna kaupumbavu fulani ndani yako. Huku amenuna, ngoja nigeukie huku, labda atachangamka. Ikifika usiku nimeona mtu mmoja alikuwa amenuna, amejitabasamusha. Hebu nisikie amina kwa Bwana Yesu Kristo mahali hapa. Kama umekuja kusoma, maanisha business. Mwambie jirani yako, kama umekuja kusoma, maanisha business. Mwambie umbea tupa kule, majungu tupa kule, mwambie ushirikina tupa kule, mwambie boyfriend tupa jalalani. Nisikie amina iliyoshiba, nisikie amina iliyojaa. Hebu mwangalie jirani yako kwa upendo kabisa, mwambie hivi, jirani, kama una boyfriend jiandae kupata mimba friend. Mwambie kama una boyfriend huku kichwani kuna kaupumbavu, alafu mcheke, mwambie wapi makofi kwa Yesu Kristo. Mimi nasema namna hii, kama unayo ndoto mbele yako utamaanisha business. Kama unayo ndoto mbele yako, hata waseme wewe unajisomea kama umetumwa na kijiji, achana naye, huyo hana ndoto, amekosea njia. Wewe kuna mahali unaenda. Wapi amina ya Yesu Kristo mchana wa leo? Na Mungu wangu wa mbinguni anaenda kukupa akili. Mungu Akili nyingi sana. Wangapi bado una ratiba ya kunisikiliza? Wangapi bado una mpango wa kunisikiliza mchana wa leo? Hebu sema kujiendeleza. Sema kwa afya, kujiendeleza. Hicho ndicho ambacho nitaongea na nyie ndani ya siku hizi mbili. Sema tena, kujiendeleza. Wangapi mnapenda maendeleo? Okay, nijaribu na hapa. Wangapi hapa wanapenda maendeleo? Oh, imekuwa ndogo. Kule wangapi mnapenda maendeleo? Nyie ni elevo eh? Nyie ni elevo. Ndio maana mmekaa ni kama vile ni wale waone sura. Waone sura zao. Hebu nisikie amina moja iliyojaa ndani yako. Nirudie tena, wangapi wanapenda maendeleo? Na Mungu anaenda kukupa maendeleo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna maeneo mengi yanatakiwa kuendelezwa kwenye maisha ya mtu. Katika maisha yako kuna maeneo mengi ambayo yanatakiwa kuendelezwa. Na mimi nataka nianze kuongea eneo moja mchana wa leo ambalo ni akili. Naomba nisikie mtu mmoja anasema akili. Akili zako zinahitaji kuendelezwa. Jambo la kwanza, tumesoma maandiko kwamba Mungu atakupa akili katika mambo mangapi? Yote. Hebu naomba nisikie mtu mmoja anasema katika mambo yote. Mungu atakupa akili katika mambo yote. Pointi ya kwanza ya msingi ambayo unapaswa kuishika ni hii hapa. Kama ni Mungu ndiye anayetoa akili, kumbe jambo la kwanza kwako unapaswa ushikamane sana na huyu Mungu ili akupe akili. Kuna watu wanataka akili lakini hawataki Mungu. Kumbe jambo la kwanza, Mungu awe wa kwanza na kisha ataachilia akili kwenye maisha yako. Hebu nione wale wanaompenda Mungu wakinipungia mkono namna hii. Daima mfanye Mungu kuwa namba moja kwenye maisha yako. Na wale ambao umefarakana na Mungu, wakati wa siku hizi mbili kwenye hii program ni wakati wako na fursa yako kufanya upatanisho na Mungu wako, maana yeye ndiye anayetupa akili. Hebu tusogee mbele kidogo. Fungua Waebrania 5 mstari wa 14. Mwambie jirani yako, ninaelewa sana. Waebrania ngapi? 14. Waebrania 5:14. Imeandikwa hivi: lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Wangapi umeshajitambua hapa? Safi. Chakula kigumu ni cha watu wazima. Maana yake ni watu ambao tayari wanajitambua. Sasa hawa watu wakoje? Watu wazima? Anasema hivi, ambao akili zao, mtu mmoja aseme akili, akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Akili zinahitaji kutumiwa. Wangapi mnatumia akili? Mungu wangu, wengine hamtumii akili. Mnatumia nini? Wangapi wanatumia akili? Kila mtu hutumia akili, isipokuwa matumizi ya akili ndiyo yanatofautiana. Narudia tena, kimsingi kila mtu hutumia akili, Wakorinto wa kwanza 15:34, alafu baada ya hapo nataka niongee kidogo. Wakorinto wa kwanza 15:34. Kama unanielewa sema ndio. Kama unanifuata sema ndio. Wakorinto wa kwanza 15:34 inasema hivi: tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Tuishie hapo. Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia tumieni akili kama ipasavyo. Naomba unisikilize vizuri. Nimesema kila mtu anatumia akili, isipokuwa tumetofautiana matumizi ya akili. Akili ina tabia moja, nayo ni hii hapa, kuendelea. Naomba useme akili na tabia moja, nayo ni kuendelea. Nifuate vizuri sana. Akili ina tabia moja, nayo ni kuendelea. Sasa iko namna hii, katika mwelekeo wowote utakayoichagulia akili yako kuelekea, akili ni mwaminifu mno kushika njia hiyo, na itakuwa sana na kuendelea sana kwenye hiyo njia, na maeneo mengine yote itakuwa na ujinga, haina ufahamu. Kwa mfano, mtu akielekeza akili zake kwenye masuala ya ufundi, atapanuka sana, ataendelea sana kwenye eneo hilo. Lakini ukimpeleka kwenye masuala ya biashara ni mjinga sana, kwa sababu akili yake haikuelekezwa kwenye masuala ya biashara, imeelekezwa kwenye masuala ya ufundi. Mtu wa sheria ataendelea sana kwenye eneo la sheria, na kauli zake zitakuwa za kisheria sheria, misemo yake, misamiati yake ya kisheria sheria. Ukimpeleka huyu kwenye udaktari hataweza kufiti, maana hana ufahamu huko, hakuendelezwa akili yake huko. Ukimkuta mbea, akili yake imeendelezwa katika umbea, yaani ni mbea anayefaa kwa matumizi ya binadamu. Mgeukie jirani yako muulize, amekujuaje? Mwangalie usoni kwa herufi kubwa, muulize nani kamsimulia habari zako? Ukimkuta mtu ni mshirikina, akili zake zimeelekezwa kwenye ushirikina, anawajua bundi wote wa Geita, paka wote wakubwa na wadogo, wachawi wa mitaa yote anawajua. Yaani amekaa tu namna hii, kila akiangalia namna hii, yeye ni kuona tu ushirikina masaa yote. Mpaka na sura yake ukiangalia, mpaka kwa jina la kumbe ni mtu ulifikiri pepo. Ukimkuta mlevi, anafahamu vilabu vyote. Kila unidanganye mwanangu, gongo yote mjini hapa najua inakopikwa wewe. Kwa sababu gani? Ni mlevi. Kabinti kakahaba kakiingia hapa Geita, ndani ya wiki moja kana rundo la mashoga wote makahaba. Kwa nini? Wanafahamiana, wakiangaliana tu, shosti nakuona nani mjanja kama mie. Stori zake zote zimejaa hicho hicho ambacho akili yake imeendelezwa katika hicho. Akili ina tabia ya kuendelea, ila inategemea ni njia gani umeichagulia. Uko hapa shuleni, hebu ielekeze kwenye masomo, utaendelea sana katika elimu. Hebu nisikie amina mahali hapa. Na katika masomo umechagua nini? Maana unaenda wapi? Niliwauliza hapa, wangapi mna ndoto? Kila mmoja alinyosha mkono, si ndio? Akili yako unaiendeleza kwenye hicho. Hauwezi.
Kuna chuo pale cha nursing wanatoa pia na kozi za maabara na CO. Watu wengi wanipigia, mwenyekiti wa bodi, nataka nilete mtoto wangu hapo. Nataka amemaliza form 4, nataka nimlete hapo. Amemaliza A level, nataka nimlete hapo. Labda achukue diploma, mwingine certificate. Namuuliza amefauluje? Na division fulani na masomo 1 2 3 yanayotakiwa kwa ajili ya kozi zile, amefanyaje? Biology ana F, kemia ana F, mathematics ana F, ana D ya civics, ana vidi kama vingapi ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Namwambia tu mzazi, pole sana, kwa sababu mtoto wako amejiendeleza kwenye eneo jingine tofauti na mwelekeo aliyokuwa nao. Mwingine anasema napenda kuwa daktari, nasikia kabisa, lakini masomo ya sayansi yako yanayonigonga. Mimi nasema namna hii, tunaenda kukuombea wiki hii. Mungu anaenda kukupa akili kwenye maeneo hayo na unaenda kuifikia ndoto yako. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Mwaka 2010 nafundisha kambi ya vijana. Kijana mmoja alikuwa ameenda primary, alikuwa vizuri, ameenda vizuri, alikuwa very bright. Alipoingia sekondari form 1 form 2 akazibuka. Alipozibuka akaacha kilichompeleka shuleni, akaambatana na makundi, peer groups zikamchukua, akawa muhuni. Iko namna hii akili yako. Kuna watu hapo ulipokuwa shule ya msingi, yani kila mmoja alikuwa anaimba sifa zako, maana ulikuwa bado umeconcentrate kwenye masomo, bado hujajua wavulana, bado Sasa umefika form 2 umezibuka na akili, wasema yani siku hizi kaishiwa akili. Hajaishiwa akili, akili bado anazo, ila amezihamisha njia. Badala ya kuelekea kwenye masomo amezipeleka kwenye kitu kingine. Na ndio maana huwa tunawashauri usichanganye mapenzi na masomo, kwa sababu akili yako inahitaji kuconcentrate kwenye kimoja. Ukichukua viwili, unakumbuka fisi? Fisi wa kwanza kulikuwa na sherehe mbili, moja huku nyingine huku, barabara njia panda. Akaona anaenda zote, akawa anaenda hivi, anatembea kwenye barabara ya huku na ya huku. Mwisho wa siku akachanika akafa. Fisi wa pili yeye akasema, mwanangu mimi na akili nakula zote. Akawahi kwenye sherehe ya kwanza ili apige msosi, awahi na ya pili. Alipowahi ya kwanza akakuta ndio bado kama nusu saa waivisha, akasema okay, hii nusu saa wacha niwahi kule. Alipokimbia kule akakuta na wao kama robo saa dakika 20, akasema okay, kule watakuwa tayari, wacha niwawahi. Amewahi kule kufika akakuta wanaosha vyombo washakula, akasema hamna noma, na wawahi wale kule kwa. Aliporudi akakuta na wenyewe wanaosha vyombo, wamekosa kote. Mwanaume yeyote atakayetokea sasa hivi kwenye umri ulionao akakwambia anakupenda, mkemee kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nilipokuwa naanza nilikuwa nasikia amina kubwa, nimefika kwenye eneo hilo amina zimeisha kabisa. Na kuna watu mlikuwa rafiki zangu kweli. Mko amen sasa hivi nini? Mimi nasema namna hii, mwanaume yeyote akikwambia nakupenda kwenye umri ulionao, mkemee kwa jina la Yesu Kristo. Tena muangalie kwa pose, muangalie juu mpaka chini. Alafu mwambie baba, umekosea njia. Si unaona sasa mnavyoninunia, mimi nimewakosea nini? Huu umri wako sio wa kupendwa. Huu umri wako ni wa kutamaniwa. Tatu. Danieli 5:14. Danieli 5:14. Danieli 5:14. Imeandikwa namna hii. Nimesikia habari zako kwamba mfalme anamwambia Danieli, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba Nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Mtu mmoja aseme wow. Akili bora. Angalia hiyo Danieli 9:21 na 22. Danieli 9:21 na 22. Imeandikwa hivi: naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Hebu sema kwa sauti iliyoshiba, akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akasema namna hii, mtu aliyepungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu, na huyu Mungu Baba wa mianga atampa mtu yule hekima. Hekima ni nini? Ni uwezo wa kufikiri na kutenda kwa busara. Kwa hiyo akili inatolewa na Mungu, hekima inatolewa na Mungu. Vijana niwaambie, dunia ya sasa imejaa upuuzi wa kila namna. Wenye akili ni wachache sana, na yeyote ambaye ana ufahamu mpana na hekima na akili ni mtu mwenye thamani kwenye jamii, na watu wanatafuta watu wa aina hiyo. Watu wanatafuta watu wa aina hiyo ili wawafanyie kazi. Dunia inatafuta watu wa aina hiyo ili iwategemee. Kama wewe ni mmojawapo wa watu wa aina hiyo, hebu nisikie ukisema amina mahali hapa. Nikuulize swali. Ukitoka hapa, familia yako ina uwezo wa kukutegemea? Ukimaliza shule ukaingia huko mtaani kufanyia kazi ulichofundishwa, utaenda kuwa na faida kwa familia yako? Wangapi wanasema ndio? Makamu wa rais wa Tanzania ni mwanamke ni mwanaume? Naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke mwanaume? Spika aliyepita wa bunge anaongoza vichwa vyote mle ndani, vingine vinatoka nje, vingine vinapiga kelele, alikuwa mwanamke mwanaume? Aliyemzaa Yesu tukapata ukombozi duniani ni mwanamke mwanaume? Labda niseme namna hii, wanawake wanaweza hawawezi? Watoto wa kike wanaweza hawawezi? Mimi niwaulize swali nyie watu, wakuu wa mikoa wanatakiwa wawe wanaume tu au na wanawake wamo? Marubani wa ndege wawe wanaume tu na wanawake wanaweza kweli? Wanawake wanaweza kweli? Kwa taarifa yako, hata rekodi zinasema madereva ambao wanatunza sana magari na hawapati ajali nyingi ni wanawake kuliko wanaume. Ngoja nikwambie, kwa taarifa yako, takwimu zinasema wana usalama ambao wanaaminika sana na wako very effective ni wanawake kuliko wanaume. Marehemu Gaddafi alikuwa walinzi wake wa karibu alikuwa na mabinti 8 makomando, hao ndio walikuwa walinzi wa karibu, wanaume wote wakalinde huko mbali nje huko. Jamani, wanawake wanaweza hawawezi? Wangapi wanasema kuna mahali ninaenda? Wangapi wanasema kuna mahali ninaenda? Hebu jipigie makofi mazuri sana katika jina la Yesu. Kabisa mnaweza. Mwambie jirani yako ninaweza.
Ongea kama mtoto wa kike anayejitambua. Unaongea kama mdhulumiwa. Hebu mwambie ninaweza. Kama anakutisha uso wake, mwangalie puani, mwambie ninaweza. Mgeukie wa upande mwingine, mshike mkono. Mwambie jirani, ninakuombea usife, ili Mungu akinifikisha kwenye ndoto yangu ufumbe yako kamdomo kako wako. Wanaojielewa waseme amina yenye afya. Mimi hapo natarajia baada ya miaka 10 mbeleni nitaingia kwenye ofisi moja ya mkuu wa wilaya na kutana na binti aliyetoka Waja Sekondari. Oh, haleluya! Kabisa. Nategemea siku moja naenda TRA nakutana, oh pastor, karibu, karibu, karibu kiti. Alafu na mimi namwambia umejuaje kama mimi ni mchungaji? Ah, pastor umenisahau. Wakati unakwambia mwanamke nywele imedondoka mbele, alafu wanawake wa kibongo mnamkwara, hata kama ni ngumu nairusha tu. Ah, pastor, mwaka ule ulikuja Waja Sekondari ndio nilikuwa pale, na mimi nasema ubarikiwe sana. Alafu kisha kusema hivyo unanikatia kidogo, we vipi? Mimi nimeongea namna hii, nikikukuta ofisini unibariki. Wapi amina ya Bwana wetu Yesu Kristo? Nasikia moyoni mwangu iko siku naenda Arusha, nakuta kampuni moja ya tours. Naambia nataka nionane na bosi, niongee naye kidogo. Naambia, mchungaji karibu. Na wakati sauti imeshahama, maana umeshakaa matawi fulani hivi. Unafahamu watoto wa kike ukikaa huku unaongea kwa bamsi kiki kiki kiki, lakini ukishakaa matawi fulani, karibu. Huyu Yesu. Wangapi kuna mahali wanaenda? Anasema wangapi kuna mahali wanaenda? Siri pekee, usibebe mambo mawili kwa wakati mmoja. Ukiyatafuta yote kwa pupa, hukosa yote. Uko hapa shuleni, unacho kitu kimoja tu, nacho ni kufanya nini? Narudia tena ndugu wananchi, uko hapa shuleni unafuata kimoja tu, nacho ni nini? Kwa sababu akili yako ukiiwekea vitu viwili itafika mahali itasizi. Haiwezi kubeba masomo, haiwezi kubeba na ujinga. Haiwezi kubeba mchele, haiwezi kubeba na pumba. Utakaporudi nyumbani, nimesema siku zile ambazo unazitumia kwenye likizo mpaka ukarudi hapa shuleni tena, hakikisha ulivyoenda nyumbani sivyo unavyorudi. Unajua kuna watu mko hapa mnachongwa, unakaa vizuri kwenye mstari kwa sababu uko shuleni. Ukirudi nyumbani unakuja mwingine kabisa, umeshakuwa hovyo, walimu wanaanza kukuchonga tena upya. Mimi nasema namna hii, ukirudi nyumbani wewe ndio ukawabadilishe wale walioko kule mtaani. Mabadiliko yanaruhusiwa kwa namna mbili tu. Yeyote unayekutana naye mawili, aidha umfanye awe kama wewe au akufanye kama alivyo yeye, lakini utamruhusu tu akufanye kuwa kama alivyo yeye endapo ukimfuata yeye kuna thamani unaongeza. Kama yuko chini, kama anakuongezea pumba kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako, huyo achana naye. Chagua marafiki ambao baada ya miaka miwili utamshika mkono kumwambia, nashukuru umekuwa rafiki yangu. Ninashukuru kwa sababu umekuwa rafiki yangu. Mimi nina watu ambao walichagua kuwa rafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji, rafiki yangu sana. Kwa napita kwenye vipindi fulani na akawa napata mashauri fulani. Baadaye akaamua kuwa rafiki yangu. Tumetembea naye miaka kadhaa, akawa ananiambia bwana, napita kwenye shida hii, napita kwenye shida hii. Nikaanza kumshauri. Ushauri ambao ninampa akilinganisha na ule ushauri wa wale wengine ni kama Mjinga. Lakini mimi najua anaweza kuonekana mjinga leo, lakini kesho akavuna matunda mazuri. Ushauri anaopewa na wale wengine unamfanya aonekane mjanja na mshindi leo, lakini kesho matunda yake anaenda kujiharibia. Nikamwambia hivi, chagua moja, jifanye kuwa mjinga ili uwe na manufaa, na usijifanye kuwa mjanja ili uharibikiwe. Akashika hiyo. Mwaka jana nakuja kukutana naye, ananiambia, Pastor, ulinisaidia sana. Ujinga wangu nilioonekana kipindi kile, leo hii ni wa thamani sana. Na wote waliobaki kwenye mawazo yale, utumishi wao umeharibika. Kubali kuonekana mjinga hapa shuleni. Kubali kuonekana wewe ni wa kizamani hapa shuleni. Lakini siku umeingia kwenye ofisi yako na hao wengine wanasaga mtaani, ndipo itajulikana nani alikuwa mjinga, nani alikuwa na akili. Hakikisha unapokuwa hapa shuleni, akili zako zichagulie njia sahihi ili ziendelee kwenye eneo hilo, ili zikomae kwenye eneo hilo, ili zikue kwenye eneo hilo. Akili zina tabia ya kuendelea, lakini inategemea ni njia gani umezichagulia kuendelea. Ukimkuta mtu anayesuka watu vichwa, ataendelea sana kwenye hiyo. Ukimkuta anayetumia cherehani, ataendelea sana kwenye hiyo. Ukimkuta mtu ambaye ni mkulima, ataendelea sana kwenye eneo hilo. Ukimkuta ambaye mtu ni mfugaji, ataendelea sana kwenye eneo hilo. Akili zake, mazungumzo yake, misamiati yake anayotumia, vyote vitaendana na kile ambacho akili zake zimeelekezwa kwenda. Wangapi mnataka mfike mbali? Wangapi mnataka mfike mbali? Naomba niwaambie hivi mabinti, tuko kwenye dunia ambayo ni dunia ambayo imejaa ushindani. Sasa hivi serikali haiajiri. Sasa hivi unafundishwa ukaweze kujisimamia. Na hata kama inaajiri, inachagua sana. Mtu mmoja aliniambia hivi, nimeenda kwenye interview, tumeitwa Dar es Salaam. Wanatafutwa watu wawili, tulikuwa watu 3,000. Vyuo vikuu vimeongezeka Tanzania, na kila mwaka vinamwaga bachelor, vinamwaga masters, vinamwaga PhD mtaani. Usipokuwa na tofauti ndani yako, wale ambao wanakufanyia interview kati ya 3,000 waseme huyu hapa, lazima uwe na kitu cha tofauti. Na kwa jinsi hiyo utaacha kurukaruka na michezo, utamaanisha business. Kwa sababu gani? Kuna mahali unaenda, kuna soko la ushindani liko kule mbele. Hata ukifungua biashara leo, lazima akili yako iwe imepanuka kwenye eneo hilo, uwe mbunifu. Kwa nini watu wasinunue kwa yule, waje wanunue kwako? Lazima uonyeshe tofauti fulani. Na wiki hii, ndani ya siku hizi mbili, ukiyashika maneno haya, na kesho tunapomaliza nitaenda kuwaombea. Mungu akufanye kuwa mtu wa tofauti. Si unaona umesahau hata kusema amina. Mungu akufanye uwe mtu wa tofauti. Wangapi wanaamini kwamba wanaweza? Wangapi wanaamini kwamba wanaweza? Nilisoma story moja ya mke wa Obama, Michelle. Anasema wale binti zake wawili wakati wanasoma, kuangalia TV ilikuwa ni weekend. Watoto wa Obama, we mtoto wa nani? Obama ambaye ana hela, hao watoto wanaweza wakala mpaka wakafa na wajukuu wao. Watoto wa rais wa dunia. Mama anasema no TV, kwenye kitabu mtaangalia TV weekend. Wewe mtoto wa nani? Kila siku kwenye kumbi, tena kumbi zile za video za mtaani, mmekaa pale, zile movie zilizotafsiriwa, akamwambia hivi na hivi na hivi, uongo mtupu. Na wewe uko.
Mgeukie jirani yako mwambie watoto wa Obama. Mbona mmekasirika? Mwambie jirani yako watoto wa Obama wanaangalia TV weekend. Mwambie wewe mtoto wa nani vile? Na unaangalia TV kiasi gani? Kuna watu hapa yani mpaka mdomo umepinda yani. Fulani njoo, mama mimi naangalia tamthilia. Utakula tamthilia wewe, muone kichwa chake. Mwambie jirani yako tabia mbaya. Nyumba haijafagiliwa, sebule iko ovyo ovyo, mpaka mama akwambie huoni buibui wa kutoa mama, ngoja nimalizie. Mama usizime, mama usizime, mama. Sifagii. Unajua ni kama unamfanyia mama, kumbe unafanya kwa ajili ya kesho yako. Utaingia kwenye ndoa yako, utakuwa bonge la mwanamke zembe, halifai kwa matumizi ya binadamu. Nikasimuliwa, alinijia house girl wa familia fulani. Kuna wengine hapa najua baba zenu wana uwezo kidogo, kwa hiyo wakajisahau kidogo hata kukulea. Ndugu yangu, jiongeze. Wenzako wameshamaliza maisha yao, hawakuzipataga hela kwa kubweteka, walizipata ila wamejisahau kidogo kukufundisha wewe kuzitafuta, kujiandaa kwa ajili ya kesho yako. Mimi baba yangu alikuwa mkuu wa wilaya. Enzi za Nyerere, ma area commissioner ndo degree za kwanza Tanzania. Watu wanaitwa area commissioner, siku hizi tunaita DC. Wanatembea kwenye zile Land Rover zile 109, siku hizi wanabebea nyama. Nacheka kwa hasira. Zile Land Rover zile zimekaa 140 ndio kwa magari ya wakuu wa wilaya. Tulikuwa tunakaa humo ndani watoto wa DC. Kiingia mjini mtoto wa mkuu wa wilaya. Mama yetu akatuambia mkuu wa wilaya baba yenu. Nyie sio wakuu wa wilaya. Beba jembe, ingia shambani. Mama za noma, hamna cha noma, kalime. Mkuu wa wilaya baba yako. Tulimchukia mama, kasema mbona watoto wa mkurugenzi wamerelax, watoto sijui nani wamerelax, sisi watoto wa mkuu wa wilaya tunalima jua, yani unapigwa uwe usi jamani, umechangiwa saa nyingine kushinda juani nalima. Kwanza kwa taarifa yako, rangi nyeusi ndo rangi ambayo ni habari ya mjini. Wewe vipi wewe? Na weusi ni viumbe adimu sana kupatikana sahihi. Na nimeanzisha kampeni ya kulinda viumbe weusi dhidi ya Wachina wanaotuchukua watu wote tunakuwa weupe. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Weusi oye! Waafrika halisi, nembo ya Afrika. Wow! Mwingine anasema muone mweusi kaa spika, wewe mbona mweupe kaa papai? Haleluya. Haleluya. Kwanza rangi nyeusi kiusalama ni rangi rafiki sana na mazingira. Kwa sababu usiku nikibana kwenye kona unioni mwanangu. Wewe mweupe akiingia kibaka kwamba huyo hapo huyo. Muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha chochote unachokifanya. Yule house girl nimalizia na huo shuhuda kidogo, alafu tutamshukuru Mungu. Tukija kipindi kingine kesho tutaendelea hapa. Yule house girl akanijia ananiambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Pale nyumbani nateseka. Nikamwambia unatesekaje? Yaani kazi zote mimi. Kuna watoto wa kike pale wawili, baba yanalala tu, na yakiamka kwenye TV tu, wanasubiri mimi nifue, mimi nifagie nyumba, mimi niende sokoni, mimi nipike. Hata kuondoa vyombo hawajui watoto wa kike. Mbaya zaidi, hata kufua nguo hawajui. Yaani anakusanya nguo za kwenda kufua, ndipo huyu naye anakumbuka, nimevaa nguo ya ndani siku mbili haijafua, chukua na hii. Anasema mchungaji, nafua nguo za ndani, mchungaji nafanya hivi, mimi nataka niache kazi. Mimi nikamwambia hivi, hongera shosti. Kwa nini? Kwa kazi.
Unanihurumia kweli? Naambia tena nakupenda mno, hongera, piga kazi kama huna akili nzuri. Yaani mwenyewe umekaa, yaache yabweteke, yaache, umepiga kazi. Mchungaji, nguo za watu 10, fua. Ugali wa watu 10, pika. Lijumba majumba yote, fagia, piga deki. Nikamwambia unajua raha yake ni nini? Niambie. Nikamwambia hivi, leo hii unafua nguo za watu 10, unapika chakula cha watu 10, kila kitu ni cha watu 10. Kesho ukiingia kwenye ndoa yako, unaenda kupika cha mtu mmoja. Yaani utapika huku unaimba pambio, maana huchoki. Ulishazoea mzigo likubwa, unaenda kwenye kamzigo kadogo. Kwa hiyo ni kwa raha zako. Badala ya msosi kubwa unapika kadogo. Na hakikisha umepika mapishi. Najisikia hamu ya kula sahihi. Nasema ni hatari sana kuwa na binti yuko form 5 na hajui kuunga mboga vizuri. Hawajui eh? Hawajui hawa eh? Hawajui hawa eh? Waambie mjifunze. Na wengine mbaya zaidi, ukirudi nyumbani, njoo upike. Amna, mwalimu wangu wa sekondari alisema tujisomee. Hata kujisomea hujisomei, muone pua yake. Huko amenununia. Hivi nyie mnajua kupika nyie? Nikamwambia mtoto wa kike, hakikisha umejifunza mapishi. Chakula chochote ukiambiwa kupika, pika. Kwa nini? Kesho ukiingia kwenye ndoa yako, mume wako atakufurahia. Hautahangaika kufua nguo, maana ulikuwa umezoea mzigo wa watu 10, sasa unafua za mtu mmoja. Kwa hiyo utafanya kwa raha zako. Hao waliobweteka leo wanapata raha leo, watakapoingia kwenye ndoa ndipo hapo sasa mama, mchele unaula mgumu, ugali ukiushika unavutika, nyanya nzima nzima, dagaa wamekodoa macho. Na kwa taarifa yako, wale mabinti ambao walikuwa wamebweteka, ndoa zao zimeharibika. Na yule ambaye alikuwa anateseka, kwanza Mungu alichomfanyia siku ya ndoa yake, ndoa yake iliwini kuliko kawaida. Na mume wake kila siku anasema, nashukuru Mungu kwa kunipa wife nzuri. Kama ni wakati wa kusoma, soma. Kama ni wakati wa kupika, pika. Kama ni wakati wa usafi, fanya usafi. Kama ni wakati wa kurelax, panga muda kidogo, relax. Baada ya hapo, fanya kitu kitakachoongeza thamani kwenye maisha yako.